Justin Muturi kwenye mabadiliko ya punde zaidi ya baraza lake la mawaziri. Kwenye mabadiliko haya, rais amemteua mbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku kutoa nafasi ya Muturi. Aden Duale naye amehamishwa na sasa ndiye waziri mpya wa afya, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Baada ya mikutano katika ikulu ya rais mchana kutwa, Rais William Ruto amempokonya Justin Muturi bendera ya Wizara ya Utumishi wa Umma na kumkabidhi mbunge wake Muturi Geoffrey Ruku wa Mbeere Kaskazini. Geoffrey Ruku amekuwa katika mstari wa mbele kutetea eneo la Mlima Kenya Mashariki kupata maendeleo baada ya Profesa Kithure Kindiki kukabidhiwa afisi ya naibu wa rais.
I will serve the Republic of Kenya in that office with the same dedication and commitment I have served the people of Mbeere North. It's a great honor and privilege to serve as a cabinet secretary.
Aden Bare Duale sasa amekabidhiwa funguo za jumba la afya na sasa ndiye daktari mkuu nchini. Aden Duale akitwikwa jukumu la kustahimili mawimbi ya SHA na kunyoosha Wizara ya Afya ikiwa ni pamoja na kutatua shida za madaktari na wauguzi nchini. Mpango wa SHA umekuwa na msukosuko chungu nzima, na pengine hatua ya Rais William Ruto kumpokeza Duale sindano ni kujaribu kutibu wizara hiyo. Debra Mlongo Barasa ameondolewa kutoka jumba la afya na kuelekezwa kwenye wizara ya mazingira. Barasa sasa atachukua hatamu kutoka kwa Waziri Aden Duale ambaye alipokezwa kijiti na Waziri Soipan Tuya. Mjane wa seneta wa Baringo Hannah Cheptumo amefutwa machozi na Rais William Ruto kwenye mabadiliko haya. Cheptumo amepokezwa bendera ya Wizara ya Jinsia majuma baada ya mmewe kuaga dunia. Mbunge Geoffrey Ruku na Hannah Cheptumo watalazimika kufika mbele ya bunge kupigwa msasa, huku Aden Duale na Barasa Mlongo wakitakiwa kuanza kazi mara moja. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Mipasuko kati ya Rais William Ruto na mwanasheria wake mkuu wa zamani Justin Muturi ilizidisha.